Ya rafiki yangu, ninakusalimu katika Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti Pascal Cassian, ni mwimbaji katika nchi ya Tanzania. Leo nataka niseme na wewe rafiki yangu ambaye unajibidisha kumtafuta Mungu ili akunyofoe katika umaskini ama katika changamoto ama katika majaribu unayopitia. Ninazungumza na mtu ambaye ananitazama hapa, ambaye amejibidisha, anatoa sadaka kwa uaminifu, fungu la kumi kwa uaminifu, anahudhuria ibada kwa uaminifu, lakini bado Mungu anaonekana kama yuko mbali na yeye, yuko mbali na yeye. Nazungumza na wewe hapa, najua kuna watu wengi ambao wanajibidisha kumtafuta Mungu awatoe katika maisha duni ama katika changamoto yoyote ile. Kuna watu wanafanya bidii sana kumtafuta Mungu, lakini Mungu haonekani. Najua hapa nazungumza na wewe mama ambaye unafunga siku 3 kavu, unafunga siku 30 ili Mungu akuvushe katika jaribu lako. Nazungumza na mtu ambaye anaomba kwa bidii usiku na mchana, lakini Mungu bado amenyamaza. Mungu bado amenyamaza kimya. Sababu ni nini rafiki yangu? Nataka kuzungumza habari ya kizuizi kinachozuia maombi ya watu wengi. Moja ya kizuizi ni kitu kimoja kinaitwa msamaha, yani kisasi, msamaha. Kuna watu ambao wameenda mbele za Bwana ili Mungu awaondoe katika changamoto zao, ili Mungu awanyofoe kwenye matatizo yao, ili Mungu awapiganie kwa maadui zao, ili Mungu awaponye kwenye magonjwa yao, ili Mungu awaepushe katika mabaraa, ili Mungu awaondolee mikosi, ili Mungu awaondolee vifungo mbalimbali, lakini bado wameendelea kuwa katika hali ya mateso yale yale. Kwa sababu gani? Ndani ya mioyo yao kuna visasi, hawajaachilia. Kuna kifungo cha kuachilia, kifungo cha msamaha kimekukamata. Maana yake hujamwachilia mume wako aliyekukosea, maana yake hujamwachilia mke wako aliyekukosea, maana yake hujaachilia rafiki yako aliyekukosea, maana yake hujaachilia ndugu wa kazini kwako ambaye aliyekukosea, aliyekusaliti. Hujaachilia uchungu, hujaachilia msamaha wa yule mchumba wako mliaidiana muda mrefu, akawa amekudanganya, na mwisho wa siku akakutenda vibaya, ukaumia na umeshikilia hayo maumivu, hautaki kumsamehe. Nataka nikuambie, ukinisikia siku ya leo, ndipo kufunguliwa kwako, ndipo kujibiwa kwako. Sikiliza, msamaha wa chochote kile ni kutangaza kuwaza mawazo yenye viwango vya juu. Msamaha ukishasamehe, unatangaza kuwaza kufanikiwa katika maombi yako, kujibiwa maombi yako. Ukitangaza msamaha kwa rafiki yako, mtu yeyote aliyekukosea, sikiliza nikwambie, unatangaza ushindi kwa adui yako. Ukitangaza msamaha, unatangaza ushindi katika changamoto zako. Ukitangaza msamaha, unatangaza ushindi wa kunyanyuka tena mahali ulipoanguka, unakuwa mshindi. Msamaha ni moja ya ngazi inayokupeleka kwenye matunda yako ya kufanikiwa. Msamaha ni moja ya ngazi inayokupeleka katika viwango na vilele vya kuanza kuwaza unakuwa na upeo uliokamilika, upeo wa maono makubwa. Maanake msamaha umebeba baraka, msamaha umebeba power, msamaha umebeba afya ya mwili na roho. Rafiki yangu, msamaha umebeba afya ya mwili na roho. Ukisamehe, ukiachilia, unatangaza ushindi, unatangaza uzima, unatangaza afya ya mwili na roho, unatangaza afya kwa watoto wako, unatangaza afya kwa mume wako, unatangaza afya kwenye biashara yako, unatangaza kuinuliwa, unatangaza kupona magonjwa yako, unatangaza kutoka kwenye changamoto zako. Ukiachilia kisasi chako, hicho ulichokishikilia ndicho kinachozuia usiinuke, ndicho kinachozuia usitoke, ndicho kinachozuia usijibiwe maombi yako. Msamaha uliouzuia kisasi ulichokiweka ili kusudi hujamsamehe ndugu yako, hujamsamehe mume wako. Nazungumza na mtu ambaye amekosewa na mume wake, alimtenda vibaya, lakini Mungu, nataka nikwambie, anasema msamehe kwanza mume wako, na ndipo yeye aenda akakupiganie, akajitokeze kwenye maisha yako. Hautainuka bila kuachilia huo msamaha, hautainuka bila kuachilia, Bila kusamehe. Tangaza msamaha. Ukitangaza msamaha, Mungu atainua nguvu yake kuja kukupigania. Ukitangaza msamaha kwa adui yako, Mungu anaingilia kati, Mungu anakuonyesha milango mingine, Mungu anainuka tena. Nataka nikwambie, kuna wakati nilishikilia msamaha katika hali fulani ya mahusiano, mahala fulani, katika nilipokuwa katika mapito niliyoyapitia, nilijitangazia msamaha kwanza mimi mwenyewe, halafu nikamsamehe aliyenitenda. Nataka nikwambie, unaposamehe unatangaza kubadilika, unatangaza uzima, unatangaza kupona, unatangaza kuona ufunuo mpya, kuona kubadilika. Ukishasamehe, ukishatangazia msamaha, nataka nikwambie kuna mambo yanabadilika, hautabaki kama ulivyo. Na ukienda mbele za Bwana, ukisha kusamehe, nataka nikwambie, ukienda mbele za Bwana, Bwana chozi lako hataendelea kuliona linatiririka, maana moyo wako akikutazama umeuachilia msamaha. Hicho ndio kizuizi kikubwa cha kutokujibiwa maombi yako. Rafiki yangu, usihangaike kwenda sijui kwamba unaambiwa nisomee nyota, eti sijui kwamba njoni lete mafuta, chukua ya mafuta, chukua kitu fulani, chukua hiki ili kusudi utoke kwenye changamoto yako, utoke kwenye matatizo yako. Sikiliza, kipimo kingine, yani principle ya Mungu, ili uinuliwe, ili ubarikiwe, kuna mahala lazima angalie. Moja ya kizuizi ni hicho kwamba umesamehe ndugu zako, umesamehe marafiki zako, umesamehe mume wako, umesamehe mke wako, umemsamehe yule kijana, umemsamehe yule binti. Samehe, tangaza msamaha. Nasema ukishatangaza msamaha, hata kule mbinguni mbingu zitahusika kuingilia katika shida yako. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.